Kwenye roho ya nini? Ya wivu. Kuna wivu ambao ndani yake unahusianishwa na Roho Mtakatifu, ambao huu wivu unaweza ukakuingia ndani ukamwona mtu fulani. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ukamwona mtu fulani, baada ya kumwona mtu fulani ukaona kuna biashara anafanya, ukafika mpaka kwenye hiyo biashara yake, ukaanza kumuuliza, mtu wa Mungu, umefikaje hapa? Natamani na mimi nifanye aina hii ya biashara. Huo ni wivu ambao ndani yake kuna roho ya Mungu. Wivu ambao ndani yake kuna roho ya kuzimu ni ule wivu ambao unakuvaa, alafu kisha kukuvaa unawaza uharibifu, hauwazi amani.
Yes.
Unawaza nini? Uharibifu. Hauwazi nini? Amani.
Amani.
Ukimwona mwingine anafanikiwa, unawaza kumharibia, unawaza kumchafuria jina, unaweza kuharibu maisha yake. Wewe baba yako ni shetani.
Amen.
Yaani ukiona una roho ya wivu wa kuchukia maendeleo ya wengine, wewe baba yako ni shetani. Usimtafute baba yako. Na wewe ni mchawi pia.
Amen.
Mchawi hawezi kukuroga bila kutangulia kitu kinaitwa wivu,
Yes.
ambao huo wivu kisha kuingia, akiangalia yule binti mtoto wake mweupe mwenyewe, yule mtoto zuri jamani, libonge jamani, lina afya nzuri. Baada ya hapo usiku anakuja kumkalia mwanao, anakwambia anamkalia katoto, kakiamka asubuhi kanaanza kuumwa, unakapeleka hospitali Madrid, amekonda. Ni wivu ndani ya mchawi. Baada ya hapo akaja kukuro. Umenielewa? Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani na wivu nini?
Na wivu nini?
Mwambie una wivu na bwanga la mzee. Pigie Yesu makofi. Mwambie una wivu na mabwanga ya mzee. Hamtakula mabwanga safari hii, mtanyooka.